Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu maalum ambacho tumekiandaa kwa ajili ya ndugu yetu Dullah Q, Dullah Quality au Abdalla Zani au Abdalla Kurwa Zani, mtoto wa Bunju. Na hapa nimepata nafasi ya kuweza kuzungumza na kaka yake kwa njia ya simu ambaye alikuwa naye mpaka hatua za mwisho akiwa hospitali mpaka wanapigiwa simu, unaona. Kwa hiyo nilikuwa tunataka kaka atuambie nini kilichotokea haswa na kupelekea kifo cha ndugu yetu Dullah Q. Na naomba kaka tuanzie hapo, alafu tutakuja kwa mengine.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Kazikazi, mimi ni kaka Dullah. Kama ulivyoniuliza, ikabidi nikueleze hili. Huyu bwana mdogo mpaka kufikia hapa na tatizo lililomkuta hili la maradhi yake yalianza kwenye tarehe 4. Kwanza tarehe 3 alianza kujisikia joto. Tarehe 4 nikamwambia ilivyofika, akaambia tuanze hospitali, ikabidi aende hospitali ndogo kwanza, akapata matibabu mawili matatu. Lakini hospitali ndogo akasema hapana, kwa hali yake hii hatumuwezi, itabidi tumpeleke hospitali kubwa Khayelitsha kule. Kwa akamhamishia Khayelitsha tarehe 5, akaenda kule akapatiwa matibabu. Kwa kweli sio siri, na kikubwa alichokiona kwa kinamsumbua ni homa manjano, kwa sababu macho yake yalibadilika sana, alikuwa ya njano. Lakini mpaka kufika kwenye tarehe 6 akawa ameenda vizuri mpaka tarehe 7, kwa sababu hakuwa mahututi. Tulikuwa tunaongea naye, tunacheka naye, tunapiga story kama kawaida, kwa sababu kama unavyojua homa manjano inatambulika kwa kwetu sisi Bongo, sio homa ya kuwaondoa watu sana. Basi kwa huduma zimepatikana vizuri tu mpaka tunafika kwenye tarehe 8, tarehe 7 bwana yuko fresh, yuko fresh na mpaka mwenyewe anasema nipigeni picha, apige picha pale za ukumbusho, akapiga kwenye simu yake, akitoka na ukumbusho, yani kachangamka kabisa. Kuna vitu alivitaka tukampelekea ambavyo vile vidogo vile muhimu kwake yeye, akavipata pale na akakaa vizuri, tukamwacha. Akasema basi vizuri, kama unaendelea vizuri hamna shida, mpaka dakika hii ushaka katika level basi. Lakini ndio unajua kazi ya Mungu hatuwezi kujua ina mpango gani. Tukamwacha pale tukaondoka zetu. Kufika tarehe 8 ubwana, ambapo ni jana mchana, hatuweza kupata nafasi ya kwenda kwa sababu naingia saa 10 ndio muda mzuri, na saa 12 kabla watu wanataka kuondoka jioni, wanaondoka wanafika njiani hawajafika, akapigwa simu daktari kwa mke wake, huyo mke wake Dullah Q ya aha, basi tunakuomba hospitali. Ikabidi waende pale hospitali. Kufika pale, lakini mimi nilikuwa sijakuwepo kwa jana. Kufika pale akaambia bwana, mpaka dakika hii tunavyoongea hapa ndugu yenu ameshatutoka. Basi wakaenda wakamuona, wakamthibitisha kweli Dullah Q kama kalala ndugu yangu, lakini alikuwa kashatembea mbele za haki. Kwa kitu kikubwa kilichomsumbua na kilichomsibu mpaka akafikia umauti wake ni homa ya manjano, ndio ilomfanya Dullah Q kumuondoa katika ulimwengu huu, tangulia mbele ya haki, mbele yake nyuma yetu. Na alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1990. Kwa hiyo alisherehekea birthday yake akiwa na miaka 33. Kwa mpaka akifika mwezi wa 12 mwaka huu angekuwa na miaka 34. Kwa hiyo ndo jambo kubwa ambalo kulizungumzia la mdogo wangu. Na kingine, saa 10 hii tutaenda kwa kikao, tutajua. Lakini kubwa tunalolitaka kuna kulizungumza kwamba safari iko pale pale ya kumsafirisha kumpeleka Tanzania kwa mazishi. Kwa tukitoka kwenye kikao, toka tumepata muktasari wote wa kulifahamu hili la kwamba tumefikia wapi na kuwajulisha nyinyi sahihi. Cha kukumbuka kwa Dullah Q hakuwa na baya mdogo wangu. Kila mtu alimpenda, kila mtu alimkubali. Ikiwa huku tulikokuwa Cape Town ambako alikuwa anafanya shughuli zake na maisha yake, ikiwa Jozi wote walimkubali, pamoja kazikazi mwenyewe unajua media, watoto wa maigizo, kasaidiana nao vizuri, kasaidia watu wengi mdogo wangu. Ameacha kumbukumbu kubwa, ana huruma, kasaidia watu ambao wale wote wanawajua, alikuwa karibu nao, shida na raha alipambana nao, hana baya, hana ugomvi na mtu, na ameacha mke na mtoto mmoja kwenye ndoa na mtoto mwingine nje ya ndoa wa kwanza yupo Tanzania. Hiyo ndio habari yake kwa ufupi kwa mdogo wangu huyu ambaye tutangulia mbele za haki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.